Ya Nairobi.
Na siku 5 baada ya Rais William Ruto kuahidi kwamba bei ya unga itashuka baada ya kuwasili kwa mahindi yaliyoagizwa kutoka nje ya nchi, bado unga unauzwa kwa zaidi ya shilingi 200. Na licha ya aina mbili za unga wa nafuu uliopatikana madukani na waandishi wetu, katika maduka mengi hali haijabadilika. Haya yanajiri huku mkutano wa baraza la mawaziri ukishikilia ahadi yake ya kupungua kwa bei ya bidhaa hiyo muhimu humu nchini, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Taarifa hii iliyochapishwa kwenye mtandao na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ndiyo iliyozua gumzo kuhusu ukweli wa mambo kuhusu bei ya unga. Msemaji wa Ikulu akisema kuwa baadhi ya kampuni zilikuwa zimeanza kupunguza bei kama alivyoahidi Rais William Ruto wiki jana, na kuwa sasa bei ya unga ni shilingi 159 na shilingi 160 kutoka shilingi 230.
Ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika.
Tulivalia njuga swala hilo, tukazuru baadhi ya maduka ya jumla kuanzia Naivas katikati mwa jiji. Hapa hali ni kama kawaida. Unga unaouzwa hapa ni kati ya shilingi 262 na shilingi 198. Unga wa shilingi 160 na shilingi 159 hakuna.
Nimetoka supermarket saizi Naivas ya Tom Mboya. So nilikuwa nimeenda kuangalia bei ya unga specifically, nimeambiwa na serikali kwamba bei ya unga imefanya nini, imeshuka. Lakini to my surprise ni kwamba nimeenda kuangalia pale it is 263, 230, the list iko 200, 193. So tunashangaa hii PR yote ni ya nini? Tuambie tu kweli kwamba unga imeshuka 157 na 150, na sisi kama Wakenya tufanye nini? Tuende tununue unga.
Nikienda kwa supermarket mahali ambao nakaa, nakuta unga bado iko 260 na iko 230. Sasa shida yetu ni ya kwamba tunatangaziwa vitu bei imeshuka, lakini kile kitu hawezi ukapata.
Kisha tulifika katika duka la Quickmart lililoko katikati mwa jiji. Hapa ndipo tulipata aina mbili ya unga, moja ikiuzwa shilingi 166 na nyingine shilingi 159. Lakini kando na hizi mbili, bei ya unga hapa haijabadilika, ikiwa ni kati ya shilingi 256 na shilingi 198. Kubainisha wazi, tulinunua unga aina tatu, moja ikitugharimu shilingi 211, nyingine shilingi 198 na ya tatu ikiwa ya shilingi 166.
We commit the agenda of this meeting and all the discussions.
Aidha, serikali ikisisitiza kuwa itaongeza juhudi za kuhakikisha bei ya vyakula inashuka nchini. Katika mkutano wa baraza la mawaziri hii leo, serikali imesema hatua zilizochukuliwa za kupunguza bei ya bidhaa muhimu zimeanza kuzaa matunda. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na tukiachana na